Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!
Okay, KK. Welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories ambazo zinaletwa na kusogezwa kwenu nami German the Lioness Voice. E bwana, it's another new day and I'm so happy and excited kuweza kukutana nanyi tena ndani ya Kasi Trending Stories. E bwana, story ambayo niko nayo hapa mezani kwenye meza ya Kasi Trending Table ni kuhusiana na story ya Diamond Platnumz. I do remember kwamba nilisema nitawapa every feedback kuhusiana na huyo mchumba wa Diamond Platnumz na kama ni ndoa au kitu gani. E bwana ombea huu. Okay, bwana, ngoja niweke wazi ni kuhusiana kwamba ilikuwa na tetesi ambazo zinasambaa mitandaoni kila kona ya mtandao. Watu wakanasema Diamond anaoa, Diamond anaoa. Na pia watu waliweza kujithibitisha ni baada ya Diamond kuweza kuweka kwenye IG story yake, Instagram story, kusema kwamba panapo majaliwa basi atamtangaza mtu ambaye anamfanya halali, yani mtu alimridhia kwenye moyo wake, anayempenda sana. Umeona, na hicho ndio kilichoweza kuwafanya mashabiki na watu wengine kuweza kukaa na muhaho wa kujua kwamba what is going on, ni nani huyo. Na majibu yalikuwa mawili, either je, ni Zuchu ama Ali ambaye sasa hivi ana mimba ya Diamond Platnumz. Umeona, na mpaka wengine machawa sasa wakawa wameweza kuweka kwenye Insta page zao na kusema kwamba anaanziwa na jina la A, anapenda kuvaa rangi nyekundu, ambayo hiyo aliweka kwenye page ya Baba Levo, ndo aliweza kuweka hiyo, kuweza kuweka herufi A, na pia akasema kwamba anaanziwa na A na anapenda kuvaa nguo nyekundu. Basi watu bwana wakaanza kupata msururu wa kuweza kwenda kutafuta na kuangalia different account za wachumba au wanaokuwa wanahisiwa kwamba ndo watu ambao mmoja wao basi anaenda kuwa mtu wa Diamond Platnumz. Kwa watu walienda kwa Alia, page ya Alia wakaangalia, wakamaliza, wakaenda kwa Zuchu wakaangalia, wakaanza kutathmini jamani. Maana Zuchu alikuwa anamposti mdoli hashtuti. Au Zuchu, wengine au Alia ameamua atulie. Ukirudi nyuma katika zile blessing comment ambazo alikuwa anatoa Mama Dangote na vicaption ambavyo walikuwa wanafanya watu mbalimbali, kina Romy Jons ambaye huyu ni kaka kina Diamond Platnumz, interview ambayo alikuwa anaifanya Esma Platnumz akiulizwa kuhusiana na mahusiano alikuwa anajibu, kina Juma Lokole. Umeona, kwa watu wakawa wamejipa 100% kwamba siku hiyo ya ambayo waliweza kuifanya jambo lao jana, basi ingekuwa ni siku ambapo tunaenda kumjua wifi yetu. Kumbe bwana, siku hiyo ni siku ambapo Diamond Platnumz ameweza kujiopolea tena deal ya kuweza kuwa ambassador wa Airtel. Jamani, tunaanza na nini? Tunaanza na A. Kwa hiyo bwana, huyo mwanamke ambaye anamfanya Diamond halali, amemridhia mpenzi wake, sijui nini, bwana, ni dili la Airtel. Kwa hiyo dili la Airtel ndo limeweza kumfanya Mondi aweze kutupa muhaho huo. Jamani, ikumbuke walisema kwamba wao hawawezi kutumia kiki kuweza kujibrand, lakini hii bwana imepitiliza. Hii ni moja ya kiki ambayo ni kiki yenye akili. Kwa hiyo bwana, embu tusianze tena kuweka vitu vingine kichwani. Diamond hana mtu. Umeona? Kwa Diamond sasa hivi haoi bado, muda wa kuoa haujafika. Jamani, muda wa kuoa haujafika. Ikumbuke kwenye nyimbo yake alisema niache kula bata eti simba uoe, bado sana. Kwa hiyo hizo ndo clip ambazo zinatembea sasa hivi, bado sana. Kwa hiyo mchumba wa Diamond Platnumz ni Airtel Money ambaye ndo ambassador akishirikiana na Joti. Kwa hiyo hapo ndo story. Mimi nikasema hapana, I promised my Kasi Trending Stories people kwamba nitawaletea Every detail kuhusiana na hii relationship mpya ya Diamond Platnumz. Kwa bwana, kwenye uso uso wa Mama Ndege, darubini ya Mama Ndege imeweza kunasa kwamba Diamond hana mke zaidi ya kulamba dili la Airtel Money. Okay, mimi niseme tu thank you for being with me since nimeanza mpaka sasa nimemaliza. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment ya kibabe ya moto moto and I'll be the first one kucomment back na kusoma comment yako. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yeah, na kazi hapo kwenye comment. Just comment me and I will comment back. Let me say I love you all, and this is During the Landness Voice. I love because I am the most unique, unique girl. Bye bye and I love you.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.